Kama mtu amekula bila ya udhuru wowote, wajaa yastaftina, kisha akaja ataka fatwa, ana aftartu wa fasada sawmi hal yalzamuni al-imsak au la yalzamuni, mimi nimekula somo yangu nimeiharibu, je lazima nijizuie ama sio lazima? Na tayari somo yangu shafanya nini, nishaiharibu. Qulna yalzamuka al-imsak, tutamwambia mtu kama huyu ya kulazimu wewe ujizuie, li'annahu la yahillu laka an tuftir, kwa sababu si halali wewe kwako wewe kufuturu katika mchana wa Ramadhani. Faqad intahakta hurmata al-yawm biduni idhnin min ash-shar', wewe umevunja heshima ya hii siku bila ya udhuru wa kisheria na idhni ya kisheria. Fanulzimuka bilbaqa'i ala al-imsaki, tukulazimisha ubakie katika kujizuia. Wa alayka alqadha, na ni juu yako uilipe tena ile siku. Liannaka afsadta sawman wajiban shara'ta fihi, kwa sababu umeharibu saumu ya wajib ambao ulikuwa tayari ushaianza. Hii ni tofauti. Kwa hivyo kiufupi, fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi ni kuwa yule ambaye amepewa ruhusa kisheria kula katika mchana wa Ramadhani, hata kama ile sababu iliyomfanya ale imeondoka, bado ana ruhusa ya kuendelea kula na kunywa katika mchana kama huo. Na ikiwa kwa mfano amekula au akanywa au akavunja somo yake bila ya udhuru wa kisheria, huyu itamlazimu ajizuie na kula na kunywa mchana ule, na itamlazimu pia ailipe siku kama ile. Yule wa kwanza atalipa siku kama ile, lakini hana dhambi na haamrishwi kujizuia na kula na kunywa. Huyu wa pili ana dhambi na atalazimishwa kujizuia kula na kunywa, na pia atailipa siku kama ile. Fikiri liko wazi.